Mfanyabiashara mdogo wa madini ya rubi mkoani Arusha Jackson Mbekei leo Agosti 13 mwaka 2021 amekutwa akiwa amejinyonga akiwa kwenye nyumba ya wageni katika eneo la Mbauda kata ya Sombetini mkoani humo, na tumezungumza na ndugu wa marehemu ambaye amejitambulisha kwa jina moja la Tumaini, na hiki ndicho alichotueleza.
Kilichotokea ni ndugu yetu ambaye amejinyonga, ambayo ilikuwa anadaiwa kuanzia juzi, ilikuwa na moyo ya mtu amechukua, alienda kuuza, ikawa hajafika ile hela ambayo mwenyewe anataka. Mwenyewe ilikuwa anataka milioni, yeye amepata 600,000. Baada ya hapo amemrudishia moyo yake, akamwambia sijapata zaidi ya 600,000. Mwenyewe akamwambia moyo yake sio ya kwangu, mmembadilishia ile madini. Kwa aliposema amebadilishia ile madini, akamweka polisi ya pale ukuta ya madini pale Arusha. Baada ya hapo si tukaenda kumwekea samana kutoa pale, tukampeleka ofisi ya madini ya Rugeba. Ofisi ya Rugeba ni ofisi moja ambayo inasuluhisha madeni yote na kesi za madini ambayo za pale pale ndani, ambapo hamna mtu ambaye atashikwa pale mpaka watoe maamuzi. Kwa hiyo tulipoenda pale, walipokuenda kumwambia huyu mtu alimbadilishia mawe, moyo yuko sawa, lakini walisema alibadilishia. Tukaenda tukajaribu kuongea naye, ikabidi huyu mama akasema sitaki mawe tena, nilipe milioni yangu. Ikabidi huyu marehemu tumpe huyu mtu hii mawe achukue ili yeye aende kuuza hela yoyote ambayo ipo 600,000 au chini ya 600,000 au 400,000 au kama ni 500,000, ili ampelekee mama milioni 1. Tumemwekea samana tukiwa wawili. Iwe ambayo ilikuwa ni leo alipo hiyo hela. Jana huyu mtu amechukua juzi ile hiyo mawe asubuhi muda saa 5, ikawa muda amepita kuuza, akaenda kuanza kuchambua. Jana ilikuwa tunasubiri ause, akauza mpaka jioni, na leo ilikuwa inabidi amalizie. Na sisi kwa utaratibu hatujamfuatilia huyu mtu ause mawe, kwa hiyo hatujajua kama ameuza au hajauza. Mpaka muda mchana mchana hivi saa 6, sisi tukawa tuna mashaka. Huyu mtu yuko wapi? Hatujamuona pale sokoni, hatujamuona ameenda kuuza madini kwenye ofisini. Tukawa na mashaka kwamba huyu mtu alikuwa hapo na sisi tulikuwa tumemwekea samana. Kwa hiyo ndio inabidi tuwajibike pale ofisi ya Rugeba. Baada ya hapo, muda saa 7 hivi akampigia kaka yake simu kwamba mimi kuna safari, akamwambia alikuwa hapatikani kwenye simu. Akamwambia mimi nasafiri mbali, naomba nikuachie watoto wangu. Akakaa muda tena nusu saa, jamaa akampigia kaka akamuuliza tena unasemaje? Akasema nakuachia watoto wangu, mimi nitakuwa maeneo ya Mbauda. Kaka yake na yeye hajachukua kama jambo kubwa hii. Na yeye akawa makamu mapya. Sisi tukaenda saa 10 ofisi ya Rugeba, tukasema jamaa haipo, hatujamuona kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Tukaambiwa nyewe mnaingia ndani mpaka huyu mtu aje. Tukaambia mtu hajatoroka, kwa hiyo hatuwezi kuingia ndani. Kwa hiyo tutakaa hapa paka, hatuwezi kukaa. Mtu tunaomba wiki 2 tuende tutafute huyu mtu alipo na ause ng'ombe alete hela yake. Tukaambiwa au tukasema kama mpaka tarehe 27 hiyo hela ikawa imepatikana. Sisi tukatoka ofisi pale sokoni saa 11, tukamkuta kaka yake pale makao mapya, akatupa maelekezo, amempigia simu saa 7. Tukashuka maeneo ya Mbauda kuja kumsaka. Tumepaki gari pale chini karibu na maua pale. Tumekuja kutembelea hizi mbaa zote mpaka tukaja hapa Pajero. Tumemuuliza mhudumu, kuna mtu wa Masai amekuja hapa. Anasema kuna kaka mmoja hivi yuko ndani amepumzika. Alikuja saa 7, alisema nataka kupumzika lakini saa 10 naomba uniamshe. Kwa hiyo ulimwamsha, akasema nilienda kumgongea lakini hajafungua mlango. Basi sisi ndio tukaenda kuchukulia, tukamuona mtu amejitundika kwenye nakamba na juu ya bati. Kwa hiyo
Huyo mtu ni mfanyabiashara au ni nani?
huyu mtu ni mfanyabiashara mdogo ni ya
Wa madini. Madini gani? Tanzanite.
madini ya rubi, ndio.
Ya rubi. Anaitwa nani?
Naitwa Jackson Pekei.
Jackson.
Pekei.
Hilo deni alikuwa anadaiwa na nani?
Alikuwa anadaiwa na mama moja, sijui jina.
Mhudumu wa nyumba hii ya wageni naye ametueleza namna alivyompokea Jackson alipokuja akihitaji chumba kwa ajili ya kupumzika.
Ilikuwa saa 8 huyu marehemu kaja kanikuta na ndoo ya maji, Akaniambia dada vipi? Nikamwambia poa. Akaniuliza kuna vyumba? Nikasema ndio kuna vyumba. Shingapi na shingapi? Nikamwambia kuna vya 7,000 na vya 6,000. Akanambia nipe cha 6,000. Nikamwambia ngoja nitue maji na kuja. Nikamaliza kutoa maji yangu nikamuonyesha room hii hapa. Nikamwambia namba hela. Kwenye hela nayo alileta ubishi kidogo kama nusu saa nzima hivi. Nipe hela basi, nimeshakuonyesha room. Akasema sasa mbona una haraka? Nikamwambia sheria nimeshakuletea kitabu, nimeshakuandikisha, kwa hiyo inatakiwa unipe hela mimi niendelee na mambo yangu. Akasema hamna shida. Baadaye nikawa kama nimemshinda ka sauti kidogo, akaingiza mkono kwenye mfuko wa jaketi akanipa 6,000. Nikatoka. Akasema kwamba usije kunigongea gongea, mimi nalala, sitakagi kelele kelele. Nikamwambia na mimi nikishamhudumia mteja siwezi kumsumbua. Nikatoka. Nilivyotoka akafunga dirisha, akafunga mlango. Nikajua kweli ni mteja mzuri amekuja kupumzika. Sasa yaliyofuatia mengine ndio kwa kweli sijui. Ndo ndugu zake wanakuja jioni saa hizi wakaniuliza kuna mtu yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Nikasema ndio. Kaja saa 8 huyo Masai, nikampa chumba. Kama ndio huyu mnamtafuta yuko namba 3. Ndo wakaja wakachungulia kwenye ufa wa mlango, kumbe wenyewe wamemuona kwamba ameshakufa, ila sisi hawajatuambia. Ikabidi mimi nitoke tena niende hapo kwenye kibanda kununua sabuni. Sijafika kibandani nikatumiwa mtu. Huku nyumba umeacha nini? Nikasema mbona niko vizuri tu. Kuna kitu. Akasema kitu gani? Njoo uone. Nikasitisha kununua sabuni nikaja. Sasa ndo nakuta watu lundo kuanzia kule nje mpaka huku ndani. Nikamwambia ni nini? Akasema huna habari. Nikasema sina habari. Kuna mtu kaafia hicho chumba namba 3. Nikasema Mungu wangu. Kwa kweli nimesema tu Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu.
Alionekana ni mtu aina gani?
Yaani ni mtu wa kawaida, yani yuko fair kabisa, yani hakuonyesha dalili yoyote. Yeah.